Rima mama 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 sika omba shanda da baba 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 sika omba rika ka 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 ka. Hatukufanya vita hata kumwaga damu ili kuishinda dhambi. Vita vya roho tunapigana kwa maombi, maana mengine huwezi kustahimili. Endapo ukiyakabili kwa hizi akili za mwili, watu wamekukataa. Omba upate kibali, maombi yana nguvu ya kubadili kila hali. Ya
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanakuja kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Nabii Bashando, rais wa manabii na mitume wa awamu ya kwanza. Anapatikana Chamazi, Mbagala, Temeke, Temeke TMK.
TMK. Wanaume, hey, mapanga sha hapa kazi tu ya tunalisongesha hapa, hamna kulala.
Hapa kazi tu, nasongesha kazi zinaenda.
Kazi inaenda vizuri sana, tunamshukuru Mungu kwa neema yake, kazi inaenda vizuri sana. Si unaona wako bado kwenye maboresho hapo watu. Nataka tulitengeneze jengo liwe jengo la kueleweka.
For first time tunakuja hapa tuliona kama kanisa lako kama lilikuwa livyo linaanza anza, lakini sasa hivi tumeona umeboresha kwa kiasi kikubwa. Kitu gani ambacho unataka ukiweke zaidi?
Mi napenda quality na napenda class. Quality na class ndo vitu haviko moyoni mwangu siku zote. So nilipofika hapa mara ya kwanza nilitamani sana kanisa liwe katika muundo fulani hivi wa kuvutia. Na hapa ni matengenezo ya awali tu, lakini Mungu akitupa pesa tutafanya makubwa zaidi. Tutafanya makubwa zaidi. Kwa sababu mimi unajua kabla ya kuanza kuhubiri mimi ni mwimbaji.
Mwimbaji
Mimi naimba gospel hip hop.
gospel hip hop.
Yeah, so waimbaji tunapendaga stage, yani kuna stage fulani ukipanda ukaimba ndio hata moyo wako unaridhika. Sasa hata kwenye kuhubiri natamani tuwe na stage nzuri. Yani stage nzuri, vyombo vizuri, wapigaji wazuri, kanisa safi, AC kama hakuna AC kuna feni. Yani natamani kanisa fulani hata kama sio kubwa la watu wengi sana, lakini liwe kanisa lenye quality ambayo lina mtu akiingia tu kanisani mtazamo wake unabadilika. Anaanza kujiona kumbe natakiwa niwe hivi, hata kama alikuwa aogi aseme kwa usafi huu inabidi nioge. Kama alikuwa anavaa vibaya anajichukia anasema kwa usafi wa kanisa ngoja nianze kuvaa vizuri. Yani mazingira yanambadilisha mtu kisaikolojia. Mimi naamini hicho na tunachokipigania kwenye hili kanisa.
Sawa, Nabii Bashando, ulikuwa mwimbaji wa gospel hip hop. Tunataka tuanzie hapa tufahamu historia yako kidogo tu. Kutoka kwa kuwa mwimbaji mpaka kuwa nabii. Nabii ilikuwaje kwaje hadi ukajiita nabii? Je, uliitwa nabii au wewe mwenyewe ulijiita nabii?
Hakuna siku nimewahi kujiita mtume au kujiita nabii. Kwanza mimi sijawahi kutarajia kuja kuwa mchungaji hata kusimamia kanisa. Vitu vyote mimi nakutana navyo kwa neema tu.
Okay.
Mungu ananionyesha vitu vingi kabla havijatokea na huwa navisema. Iwe ni kwa njia ya ndoto au nikiwa kwenye maombi au nikiwa namuombea mtu, kuna vitu naviona. Kwa ndio ilinipa jina hilo la nabii. Yeah.
Sawa. Umesema kwamba ulikuwa mwimbaji wa gospel hip hop. Umeimba kwa muda gani?
Nimeimba muda mrefu mpaka saizi bado naimba ujue.
Gospel hip hop.
Yeah, bado naimba ila saizi sifanyi kama zamani. Zamani nilikuwa natamani kutoa nyimbo back to back. Yaani umetoa hii, umetoa hii, umetoa hii, kwa sababu pia nilikuwa kijana. Lakini saizi umri umeenda pia, majukumu, nafikiria watoto, nafikiria vitu vingi, kwa hiyo naweza nikaimba nyimbo moja nikakaa miezi kadhaa au mwaka. Naimba, lakini sasa hivi najisikia zaidi kulea. Ndio maana hata kanisa hiyo najaribu kulitengeneza liwe kama ukumbi. Baadaye tutakuwa tuna matamasha humo ya waimbaji wa hip hop, waimbaji wa kawaida. Natamani kulea vipaji vya vijana ya.
Hip hop kwa maana ya gospel hip hop.
Ya gospel hip hop mimi vyote nasimamia, iwe gospel hip hop, iwe gospel singeli, iwe R&B. Imradi tu nisikie wimbo wa mtu alafu ndani yangu nione Mungu, yani nisikie uwepo wa Mungu ndani ya wimbo wa mtu. Huyo naenda naye, ya huyo naenda naye kabisa.
Sawa, unataka utupe kionjo kidogo tu cha nyimbo zako ambazo uliwahi kuziimba.
Wimbo ambao ulifahamika ni wa 2021 unaitwa Omba.
Kidogo tu.
Kwa naimba tu omba rima mama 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 sika, omba shanda da baba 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 sika, omba rika ka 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 ka. Hatukufanya vita hata kumwaga damu ili kuishinda dhambi, vita vya roho tunapigana kwa maombi, maana mengine huwezi kustahimili endapo ukiyakabili kwa hizi akili za mwili watu wamekukataa. Omba upate kibali, maombi yana nguvu ya kubadili kila hali. Ya hiyo ngoma alafu haifagi hiyo, hata ni perform sasa hivi ni kama imerekodiwa jana.
Gospel hip hop hiyo. Ilipokelewaje?
Ilipokelewa vizuri sana. Sasa ndio nyimbo yangu ya kwanza kupigwa hadi kwenye station za kawaida hizi za secular bila kudaiwa, bila kuombwa rushwa.
Bila kukanganyishwa.
Si unajua mtangazaji anasema tutoe kidogo. Sasa hivi hii haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Ilikuwa inaenda tu yenyewe.
Okay. Uliwahi enda sehemu labda ukaomba rushwa ulivyokuwa unapeleka ngoma zako?
Kwenye mziki, industry ya mziki inarushwa sehemu nyingi. Hawa mapresenter wengi ni watu ambao nadhani wanaishi kwa hizi vimeo vya pembeni. Kuna waimbaji wazuri sana hawasikiki. Hata ukisikia sijui management inambeba, jua kabisa ile management inatoa hela ili nyimbo ya mtu fulani ipigwe. Sio kwamba wanambeba hivi hivi, wanawekeza hela. Ndio maana hata kwenye show watu wakiitwa wanadai hela, kwa sababu ili umfahamu anakuwa ametumia hela nyingi. Sasa zile hela zinarudije? Ukimwalika wewe ndo atakwambia milioni 5, 10, 20 ili kurudisha mtaji aliyowekeza kule.
Sawa. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili baada ya kukaa kwa muda fulani kutumikia kwa ajili ya kuimba wamegeuka kuwa ni wachungaji, wengine wanabii kama hivyo. Kwa kuna siri gani ya kwamba unaacha kuimba unakuwa sasa ni mtumishi?
Au ukisema kuacha kuimba nadhani kukosea. Waga hatuachi kuimba.
Mwache kuimba.
Tunaendelea kuimba, lakini Mungu anatupa jukumu lingine zaidi. Debora alikuwa ni nabii mke, lakini alikuwa ni mwimbaji. Walivyovuka bahari ya Shamu, Debora aliandika wimbo akaimba, lakini alikuwa ni nabii. Ko hakuna huduma inaitwa mwimbaji. Uimbaji ni kalama. Ni kalama ambayo kila mtu anaweza akawa nayo. Lakini Mungu anapokuamini anakupa hatua ya pili ya kuchunga au kuwa nabii. Ni Mungu tu ameamua, amepanga. Kwa kuna waimbaji mimi nawaona ni waimbaji na wanaendelea. Kwa mfano kuna mtu anaitwa John Shabani.
John Shabani.
Ni mwimbaji wa siku nyingi sana hadi voko amenolea kolea, yani amejifunza kutumia sauti yake kolea, lakini ni mtu mzima na hana kanisa, ila anaendelea mpaka leo kwa train watu namna ya kuimba, kuvuta pumzi, vitu vya pale. So sio wote wanageuka kuwa wachungaji, ila wale ambao wanapata wito na Mungu anaamua huwa anawabless kwa eneo hilo.
Sio kwamba inafika mahali tukasema ya, nimeshaonekana sana kwenye uimbaji, ngoja nionekane tena kwenye upande mwingine, heshima yangu iendelee kuwepo.
Hapana, ukienda hivyo hufiki mbali.
Ufiki mbali.
Lazima Mungu ahusike. Mkono wa Mungu ukihusika ndio unafanikiwa.
Kwa lazima upate maono.
Yaani lazima upate maono, lazima Mungu akuchague. Kama Mungu hajakuchagua, wote ambao wanaenda kwa akili zao makanisa hayafiki mbali, wanayafunga mapema sana.
Kwa nini uwe mchungaji? Kwa nini usiwe labda kwenye kanisa fulani, labda ukawa labda nawe ni mtumishi katika kanisa hilo?
Mimi nimewahi kuwa mtumishi, mchungaji msaidizi kwenye makanisa ya watu. Lakini sio wote tumepewa karama ya kukaa chini ya watu. Kuna kaa chini ya watu natafuta uzoefu. Hata hapa nilipo niko chini ya watu pia. Hii ni taasisi kubwa, sio hili ni Calvary ya Calvary, taasisi kubwa. Na maaskofu wa jimbo wanaoniangalia, tuna askofu mkuu na watu wengi juu yangu, lakini mimi ni msimamizi kwa hapa.
Kuna kipindi utatoka utaenda sehemu nyingine.
Sidhani kama kutoka kwenda sehemu nyingine, sidhani. Nawekeza nguvu kubwa kwa sababu najua hapa nipo siku zote. Nikitoka labda tumenunua uwanja mkubwa, naweka na project za kanisa huko. Kutoka sidhani. Haiwezekani, sidhani kama itatoka, sijui. Nisiweke guarantee bwana, mimi ni binadamu. Sijui, ila sina wazo hilo kwa sasa hivi.
Sawa. Tulimuona mchungaji Moses Magembe alikuwa anatumikia Dar es Salaam hapa wapi, Gongo la Mboto, majumba sita.
Yes, Magembe.
Majumba sita. Semekana kwamba kulikuwa kuna mtafaruku wa hapa na pale, na mwisho siku akaondoka kwenye ile kanisa, na kuondoka kwake alikabidhi kila kitu. Akasema kwamba nakabidhi kila kitu, na watu wakasema kwamba kwa nini wamechukua vitu vyote na ameenda kuanza kanisa lake jipya. Kunatokea nini hadi mtu Kila kitu. Inaweza katokea labda hata kwa upande wako unaweza kukabidhi kila kitu kama ilivyokuwa kwa mchungaji Magembe.
Makanisa yoyote yana katiba. Yaani ukiona kanisa lina katiba, kabla ya kujiunga na dini au kabla ya kusimamia dini, soma katiba yao inasemaje. Sasa kwa mfano Magembe aliondoka kwenye katiba ya TAG, nadhani wao ni mtu utakapohama inabidi urudishe kila kitu ulichokipata chini yao. Hata hii Calvary iko hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa mimi leo nikisema okay, nimeshapata watu wengi, nimekuwa nataka niondoke bila utaratibu, unakabidhi vitu unaviacha. Lakini mimi ndio maana nikasema sina mpango huo, sifikirii kwa sasa, sijui huko mbeleni itakuwaje, mambo yanabadilika. Lakini hata ikitokea ukaacha vitu, anayekuja mwingine si ni wa Mungu huyo huyo, ataendelea kuvitumia kama mtumishi wa Mungu, haina shida. Ingawa siombi itokee wala sina mpango huo kabisa.
Sawa, kwani unaweza kaumia labda ukaacha vitu vyako akaja mtumishi mwingine?
Kwanza hivi sio vyako. Speaker huwezi kusema speaker ni yako. Wewe speaker ya kuhubiria unaipeleka wapi? Au drum unazipeleka wapi? Chako ni nyumba uliyoijenga kwa hela yako kwa ajili ya watoto wako. Hiyo ndio huwezi ukaiacha. Mke wako huwezi ukamwacha, huyo ni wako. Lakini vingine hivi vyote unaweza ukaviacha. Vitu vya kitaasisi, anything can happen at any time. Unaweza ukaona hata mawaziri anaweza akachaguliwa kwenye wizara hii, wakati ameanza kusetwa anahamishwa anapeleka wizara nyingine. Lakini asusi aseme hii serikali imenikatili. Yani mambo ya kitaasisi haya ni mambo ya jamii, sio yako. Kwa ukitaka ya control kama yako ndio hapo unachemka.
Sawa.